Wamekuwa viwete kupitia Barasa. Unajua nyinyi mnakaa hapa Nairobi hamjui. Mimi tu ndio nilienda kwa mganga. Barasa akituma watu nyumbani wanaona meli inatembea. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Siasa ugunisimu hii wakati wa Ruto imezidi. Ukikosoa kiongozi unachukuliwa kwa nyumba unapigwa. Ukishikwa atumepiga kichwa kwa ukuta. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Magavana wanapata pesa mingi sana kuliko wabunge.
Kuliko wabunge.
Ni nini wamefanyia hiyo pesa?
Hakuna.
Gavana ndiye ana control pesa ya kaunti yote. Inapita kwake ndiye iende kwa national government. Yeye anakata ile pesa yenye anataka apeleke kwa national government yenye anataka. Hiyo pesa inafanya nini? Mwisho, Mr. Speaker, nani former governor wa Kakamega, huyo lazima nimvulie kofia. Oparanya. Oparanya alifanya kazi Kakamega County properly.
Properly.
Alikanyaga mahali aliachia, akaweka huyu mtu mwenye anakaa kichwa kama ugali ya wimbi.
Hey, yawa.
Na tumeamua Kakamega County, tumeamua ya kwamba 2027
Shenzi sana. Hey. Yeah.
Daktari.
pia kule Kakamega tunataka Mama Alice Muhanda.
Yes.
Hiyo mambo ya daktari peleka Suna East huko. Wewe si mtu wa Kakamega. Wewe sio mtu wa Kakamega mtu.
Sisi tunaumia Kakamega.
Sisi mama mwenye mama Shibungui,
Daktari.
Yeah.
mama mwenye ametosha kwa suruali,
Alice Muhando.
Ah ah.
mama mwenye amejaa kifua, amejaa nyuma,
Kabisa.
Very good.
na akiwa kwa nyumba akipakua chakula kila mtu anakula.
Anapakua. Anashiba.
Mr. Speaker, ile nyumba mama yako watoto wananga malaria, hata wakisikia tu harufu ya mama yao wanapona.
Kashako. Hata kashako. Hata kashako.
Lakini hao wanaume wakina pimples, kazi yao
Madimpo.
pimples, huyu Timples, huyu Timples, saa hii Timples, saa hii Timples,
Wewe.
wacha niseme Sakaja Kwekse. Sasa unajua,
Oi, pigeni tu kelele, ataongea mpaka kesho.
nataka nimalizie, nataka nimalizie watu wengine waongee.
Akimaliza tunafunga.
Sema tu bungi wese.
Mr. Speaker, unajua mimi ile kitu nilijua Sakaja si kiongozi ni siku moja tu, wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa Kenyatta. Nilitoka pale Kenyatta nikasema sasa nimelemewa, daktari wanataka 15,000 waweke mtoto ICU, amelemewa. Nikapita hivi, nikapita hapo City Hall, nikaenda paka kwa ofisi yake hivi, Sakaja alikuwa ndani, akaambia PA, enda waambie Nuru Okanga aandike appointment ya kuniona.
Ni nini hiyo? Hiyo ni nini sasa?
Yaani mimi ni book na niseme nataka nini,
Na kubook pia ni ngumu.
Na mtoto kwa hali mahututi.
Anaenda.
na mtoto ako hali mbaya, wanataka 15,000 wamweke kwa ICU.
Na ubook.
Hapo hapo nje nilipigia Babu Owino. Babu Owino akaniomba namba ya daktari. Babu Owino akatuma 15,000 kwa hospitali. Mtoto akawekwa kwa ICU. So ndio mimi nilisema Sakaja ni goons.
Hapo umeongea kabisa, ndiye anajua.
Sakaja si kiongozi. Wewe ni mjomba yangu, lakini wewe nitakulaani Sakaja. Na mimi nimeshasema 2027 lazima pia wewe ukuje utuambie ulisoma wapi, kwa sababu Uganda walisema hukusoma huko. Utuletee enough education. If you cannot be to be enough education, you are going home. And I rest my case.